Wewe unainisikiliza, lakini pia wewe unainitazama. Nataka nizungumzie kitu ambacho kiko very sensitive. Unacho lakini labda hujui kazi yake ni nini. Sasa hii leo nataka nizungumzie kuhusiana na zile nywele za makalioni. Je, unazifahamu kazi zake ni gani? Kazi ya kwanza ya hizo nywele za makalioni, zinapunguza michubuko. Mtu anavyotembea ama wewe unavyokimbia, huwa unaweza kujisababishia msuguano mkali, sawa, kati ya kalio la kushoto na kalio la kulia. Sasa hizo nywele za huko nyuma ndio zinasaidia sana katika kupunguza ule mchubuko na msuguano. Kama ulikuwa hujui, leo jua. Zinasaidia sana katika kupunguza michubuko. Lakini kazi nyingine za hizo nywele za makalioni, zinazuia uchafu usiingie. Sawa? Yaani katika hizo nywele huwa zina kama chujio fulani hivi, ambalo hilo chujio ndio linasaidia, linazuia uchafu usiingie ndani. Kazi yake ya tatu ya hizo nywele, zinapunguza ule unyevunyevu. Kwa mfano, ukienda haja kubwa, sawa? Ukishaenda kwenye haja kubwa, si unatumia maji, sawa, katika kujisafisha. Lakini pia kuna wale ambao wanakwenda chooni katika kutekeleza usafi. Ukishanyoa zile nywele zote za sehemu ya haja kubwa, utaanza kuhisi kama muda wote umeloana, sawa? Lakini ukibakisha baadhi ya sehemu ama baadhi ya nywele katika sehemu hizo, huwa inasaidia sana kuzuia na kupunguza unyevu unyevu. Ni sawia na nywele ambazo zipo katika sehemu ya siri. Haufai kabisa kunyoa ati ile sehemu ikawa kipara, hapana, kwa sababu inazuia na kulinda kipochi manyoya ama uume, sawa? Sawia na hizi nywele. Kwa hivyo zinasaidia sana kupunguza unyevu unyevu. Kazi nyingine ni dalili ya kubalehe. Yaani wewe ukipata na hizi nywele, sawa, aswa wakati ule wa kubalehe, mtu huwa anaota nywele sehemu mbalimbali kwenye kifua. Kuna wengine wanamea nywele kwenye kifua, dalili ya kubalehe. So sehemu nyingine ambayo itaonyesha wewe kwamba umebalehe ni kumea kwa hizi nywele za eneo la haja kubwa. Lakini pia zinasaidia sana kupunguza kujikuna. Mtu anaponyoa nywele, ama wewe unayenisikiliza pamoja na unayenitizama, ukinyoa nywele zote za sehemu za haja kubwa, sawa, unaanza kujikuna, sawa. So ukisema kwamba umepunguza ama umeachia kidogo hiyo sehemu, haitokuwasha sana kama vile ambavyo utakuwa umefyeka kabisa sehemu kama hiyo. Kwa hivyo hizi ndio kazi ambazo zipo na hususan za nywele za makalioni.